Mashindano haya, na sisi baada ya miaka 25 tumeshiriki kwa mara nyingine. Kwa hiyo hatushangai kinachotokea, tulikwisha jipanga na tunajua namna gani tutapata matokeo kwa ajili ya kusonga hatua zinazofuata.
Pengine utarajie nini katika michezo minne ambayo imesalia?
Mimi nawaambia wananchi, Yanga itavuna alama za kutupeleka hatua ya robo finali.
Mheshimiwa Makamu wa Rais, umewahi kunukuliwa katika mchezo uliopita kwamba baada ya mchezo ule mngeinuka moja kwa moja mpaka fainali. Unaiona hiyo bado ipo?
Yanga mimi nawaambia tutakwenda kupata alama zitakazotuvusha hatua hii ya makundi.
Ugumu leo umeuona wapi?
Unacheza na Al Ahly, bingwa mtetezi, ana uzoefu wa mashindano haya, hajawahi kuwa na timu ambayo ikayumba, anayajua vizuri. Kwa hiyo ni kipimo kizuri kwetu sana, na naamini ambao wamekuwa wakiufuatilia mchezo wa leo watakuwa wameshaanza kuijua sasa Yanga Africa ni timu gani.
Mchezo mzuri, lakini matokeo hayajaja upande wenu, inawaumiza?
Tumepata matokeo, alama moja pia ni sehemu ya matokeo ya mchezo, na sisi tunachukua hiyo alama, tunakwenda kujipanga zaidi kwa ajili ya kutafuta alama zilizobakia.
Lakini tulivaa msuli tumuue Mwarabu.
Na mimi unaniona nimepigilia hapa vazi rasmi la nyumbani Zanzibar. Mwarabu hapa amepona pona, lakini mimi nawaambia wana Yanga na narejea tena, wataiona timu yao imevuka hatua hizi.
Tunaweza tukasema Baka Day imelipa nje ya uwanja zaidi.
Baka Dena mmemwona kijana amefanya kazi kubwa, amefanya kazi nzito leo. Mimi nampa yeye man of the match. Nje ya uwanja tumefanikiwa kwa kiwango kikubwa sana. Wananchi wameitika kuja kuiunga mkono timu yao, waendelee kuja kwa wingi.
Msuli hujasaidia kumuua Mwarabu.
Mwarabu hafi kwa msuli tu. Lakini umeona kazi aliyoikuta hapa leo Mwarabu. Hakuja akakuta watu akacheza cheza nao kidogodogo. Anajua sasa amecheza na mtu ambaye, na niwaambie, kuna mtu wa Al Ahly nimekuwa naye niko juu tangu mchezo unaanza, badala ya mchezo amekuja kuniambia Yanga na Al Ahly watacheza fainali ya kombe hili.
Asante.
Na Al Ahly watacheza fainali ya kombe hili.
Yanga na Al.
Asante.